Kila mzigo mzito. Kuweka kando kila mzigo mzito inatokana na somo tulilolianza Jumapili. Jumapili kwa ni mwendelezo wa ile somo la leo. Tulijifunza funguo 7 za kusaidia kukimbia vizuri katika mashindano ya mbio za kiroho. Na hivi vitu 7 tulivyojifunza vilikuwa ni: unahitaji kukumbuka wingu kubwa la mashahidi namna hii. Pili, unapaswa kuweka kando kila mzigo mzito. Ndio leo hii ndio somo letu. Niligusia kidogo Jumapili. Na tatu, unapaswa kuweka kando kila dhambi ikuzingayo upesi. Hii ya dhambi inayozinga upesi tutaliangalia siku yake. Na nne, unapaswa kumwangalia Yesu na neno lake. Tano, tuliangalia kwamba unabidi ukimbie kwa saburi. Na sita, unapaswa kuto kudharau kurudiwa na Bwana. Bwana anapokusaisha, anapokuweka sawa, usidharau marudio ya Bwana. Na saba, unapaswa kushiriki utakatifu. Sasa leo tunaangalia kuweka kando kila mzigo mzito. Tusome mistari miwili. Jumapili tulisoma Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini leo nataka nisome mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingaye kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo na tuweke kando kila mzigo mzito. Alafu mbele pale anasema na dhambi ile tuzingayo upesi. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza visiwe dhambi lakini vikawa mzigo. Ndio hiyo vitu tunataka tuangalie. Tutakuwa tunaangalia na mifano mbalimbali ya hiyo mizigo. Kwenye tafsiri ya Amplified kile kipande na kuweka kando kila mzigo mzito inasema hivi: let us strip off and throw aside every encumbrance, unnecessary weight. Na tuweke kando na kutupa pembeni kila, ametumia neno encumbrance ambayo ni kizuizi au mzigo, na uzito usio wa lazima. Kwa hiyo mizigo mizito ya kiroho ni vitu ambavyo sio vya lazima, unaweza ukachagua kuviweka kando. Kwenye tafsiri ya NIV anasema everything that hinders, kila kitu kinachozuia. Kwa hiyo mizigo mizito ni kila kitu kinachozuia, kinakuzuia wewe usikae vizuri kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mizigo mizito ni vizuizi vya kiroho, vitu vinavyokuzuia wewe usiwe na ufanisi wa kuomba, ufanisi wa kusoma neno, ufanisi wa kufanya vitu vya kiroho. Ni mzigo mzito. Wakimbiaji wa kawaida Huwezi kukimbia na suti hii niliyovaa. Ili koti ni mzigo. Hata suruali kwa wanariadha ni mzigo. Anavaa bukta. Na huko juu anavaa kitu ambacho sio kizito, hakina uzito. Kwa hiyo ni muhimu sana vile vinavyokufanya wewe uwe mzito kiroho uviweke kando. Mizigo mizito ni mambo fulani ambayo si ya lazima katika maisha ya kiroho. Yaani unaweza ukaendelea kiroho pasipokuwa na hivyo vitu. Ndio tunaita mizigo mizito. Vitu ambavyo sio vya lazima. Na tunapozungumzia mizigo hii mizito, iko mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Nafsi kuna sehemu ya akili au mawazo, kuna sehemu ya hisia, sehemu ya utashi. Kwa hiyo mizigo mizito iko kwenye nafsi na kwenye mwili, na hasa kwenye mwili wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi uviweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaweza kusema mizigo mizito ni vitu vinavyomuibia mtu aliyeokoka muda wa kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Vitu vinavyokuibia muda wa kuwa na ushirika na Mungu. Kwa mfano, usingizi wa kupita kiasi unawaibia waamini wengi muda wa kuomba na kusoma neno. Sio rahisi kuamka saa 10 alfajiri ukaanza maombi bila wewe kutawala usingizi. Amen, zimekuwa nyonge. Naona hapa kuna watu wana mizigo mizito kweli kweli wamebeba. Si kama naongea na watu sahihi hapa. Hebu sema amen. Kwenye itifaki ya Strong's Exhaustive Concordance anafafanua neno la Kigiriki ogkokos, kama anasema a mass as bending or bulging by its load. Ni uzito fulani ambao unapinda au kuzidiwa na uzito. Alafu anamalizia kusema burden or hindrance, mzigo au kizuizi. Kwa hiyo hii mizigo mizito sio lazima iwe dhambi, ni vitu ambavyo vinakuwa mzigo, vinakuwa kizuizi. Mtaalamu mwingine wa maneno ya Kiyunani au Kigiriki, Rick Renner, katika kitabu chake Sparkling Gems from the Greek, anasema hivi: hili neno la Kigiriki la uzito ni neno ambalo linaelezea mzigo au kitu fulani kizito au kitu kinachosumbua. Ametumia neno cumbersome, kitu kinachosumbua na kinamzuia mkimbiaji katika mashindano ya mbio asikimbie kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kitu kinachokuzuia, kinakuletea uzito, kinakuletea ukakasi wa kiroho ni mzigo. Alafu anaendelea kufafanua, anasema neno hili litumika katika ulimwengu wa riadha kuonyesha matendo ya mwanariadha ambayo alikuwa anaondoa uzito uliozidi wakati anashiriki kwenye mashindano. Alafu anasema ule mchakato wa kuondoa ule uzito uliozidi wa kimwili ulihusisha dieting and exercise. Dieting manake kula chakula cha aina fulani na kuepuka chakula cha aina nyingine, lakini pia na mazoezi. Mazoezi.
Alafu anamalizia anasema, na siku yenyewe ya mashindano huyu mwanariadha alitoa nguo ambazo ni za ziada zinazomletea uzito wa ziada na kumfanya asikimbie kwa kasi. Huyu mwanariadha macho yake yalikuwa kwenye kupata thawabu, kupata tuzo, kiasi ya kwamba aliondoa uzito wote na kufikia kana kwamba anataka akimbie uchi. Ndio jinsi watu walivyojitoa wanariadha wa kipindi cha Olympics ya miaka hiyo ya kale kule Ugiriki. Kwa hiyo anaondoa mizigo. Mfano, ili koti nililovaa kwenye riadha siwezi kukimbia nalo nikapata tuzo, lazima nilivue. Hata suruali hii itanifanya niwe mzito. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo ndio picha ya ndio hiyo nasema na tuweke kando. Lakini pia neno la pili ambalo nataka kufafanua ni neno na tuweke kando. Tuweke kando. Ndiyo neno kuweka kando ni neno la Kigiriki apotithmi. Apotithmi ilikuwa ni muunganiko wa maneno mawili ya Kigiriki, hapo na tithmi. Hapo manake mbali, tithmi kuweka kitu pembeni. Kwa unaweka kitu pembeni, unakiweka mbali. Kwa hiyo na tuweke kando kila mzigo mzito. Na kwa kuunganisha hayo maneno yote mawili unapata picha ya mtu anayeweka kitu fulani chini, wakati huo huo anajisukuma yeye mwenyewe kwenda mbele. Kama tuko pamoja, nisikie amen. Kwenye tafsiri ya New American Standard Version anasema lay aside every encumbrance. Hilo neno encumbrance, yani kuweka kando kila kizingiti au mzigo. Kwa hiyo unavyoweka kando mzigo mzito ni chochote kinachokuwa kizuizi au kizingiti, impediment or burden. Sasa ningependa tupite pamoja kuangalia aina mbalimbali za mizigo kwa Wakristo. Ndio sehemu ya pili ya somo, tuangalie aina mbalimbali za mizigo. Mzigo wa kwanza ni usingizi. Usingizi unaweza kuwa mzigo. Kwenye kitabu cha Mathayo 26, Mtakatifu Mathayo, Mathayo 26 36 mpaka 46. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustanini, bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, Yakobo na Yohana. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iko tayari kuomba, Lakini mwili ni dhaifu. Kulala usingizi sio vibaya, lakini kuna wakati inabidi utawale usingizi wako ili mambo ya kiroho au mambo fulani yaende. Usingizi. Nilivyoingia form 5 nilichaguliwa shule ya serikali Songea Boys, na tulikuwa na madarasa matatu. Sasa kwenye darasa la sayansi alikuwepo mwanafunzi mmoja, jina lake alikuwa anakumbuka jina moja, alikuwa anaitwa Mashamba. Nilisikia baadaye kwamba amefariki. Huyu Mashamba, nikiamka usiku kusoma labda saa 8, namkuta Mashamba bado anasoma. Masomo aliyokuwa anachukua yalikuwa sio mepesi, ilikuwa physics, chemistry na biology. Na baada ya mtihani wa form 6, kati ya hao waliochukua masomo ya physics, chemistry na biology, Mashamba akaonekana ndio amefanya vizuri, kwa sababu alikuwa anasoma kwa bidii. Sio kama tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotaka wakati mwingine kuomba, inabidi usifuate mwili. Mwili unataka kulala. Hata mikesha, si wote wanapenda kuja kwenye mikesha. Ni wale wakereketwa sana ndio wanapenda mikesha. Lakini Wakristo wengine wa kawaida ambao wanapenda kulala, kuacha vitanda vyao kuja kukesha sio jambo jepesi. Ndio Yesu akasema roho i radhi, mwili ni dhaifu. Kati ya wanafunzi 12 aliwachukua watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Lakini alipokuja akawakuta wamelala. Kwa kila kitu kina wakati. Usingizi wako inabidi utawale. Wakati mwingine unaweza ukapata muda mzuri usiku wakati kumetulia kuliko wakati wa mchana. Afadhali useme ngoja niombe, kama ni kulala nitalala mchana. Lakini ukisema nitaomba mchana wakati nimepata muda, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo usingizi unaweza ukawa mzigo. Mfano wa pili wa mzigo mwingine ni chakula. Naomba nisome Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 12 mpaka 14. Wakorintho wa kwanza 6:12 mpaka 10. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Nimesoma 12 na 13. Kumbuka mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin alikuwa anapita kwenye duka sehemu fulani. Kila akipita kulikuwa na kinywaji aina ya cola, kama hii aina kama Coca-Cola. Kwa kila akipita pale lazima anunue ile cola anywe. Alafu siku moja akapita pale anasema, kuanzia sasa sitakula tena, sitakunywa tena hii cola. Kwa kila akipita pale ile hali ya kutawaliwa na kunywa kile kinywaji ikaishia pale. Kwa hiyo chakula ni kwa ajili ya tumbo, lakini kuna wakati unaweza ukasema nitafunga na kuomba. Hata kama mfungo haujatangazwa kanisani, kwa Wakristo wale ambao sio wa kiroho sana, mfungo usipotangazwa kanisani ni milo yote ni kula. Lakini kwa yule ambaye yuko makini, kuna siku za kula na kuna siku za kufunga. Hao nao sema wako hapo wako sehemu za kule Kilimanjaro, ambao mfungo usipotangazwa ni milo yote unakula.
Kuna wakati wa kula kwa mtu wa Mungu na kuna wakati wa kufanyaje? Kufunga. Mtu ambaye yuko serious kiroho hawezi kula milo yote kwa siku. Milo mikuu mitatu: asubuhi, mchana, jioni. Ukijumlizidisha mara 7 ni milo 21. Lakini mtu mwingine ambaye yuko makini anakuwa na siku labda mbili, siku tatu, hata za kula jioni, kuzoesha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga lazima kuwe sehemu ya maisha yako. Kuna mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin anatoa ushuhuda, alikuwa anafunga Jumanne na Alhamisi masaa 24 na vipindi vingine anaongeza. Alafu Mungu akaja akasema naye, badala ya kuishi hizi siku za kufunga na kula, ishi maisha ya kufunga. Hata anapokula hali ile ya kushiba ile ambavyo angetaka kushiba, maana kuna watu wanajua kushiba kweli kweli, wengine mpaka ashike ashike tumbo kuona kama ameshiba kweli kweli. Hawako hapo, wako sehemu za kule China. Wapo watu wanajua kupiga msosi, unakula kweli kweli, lakini hata kula tunakula pia kwa kiasi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na siku za kufunga na kuwa na siku za nini? Kula chakula. Kwa mtu wa rohoni kweli kweli, haiwi milo yote ni milo ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula kinaweza kawa mzigo, na ninavyosema chakula kinaweza kawa mzigo, kuna wakati fulani, hii wiki fulani nikala chakula yani mpaka nikaona hii nimezidisha. Sio kama nimezidisha, nimeshiba sana, lakini kula milo yote kwa wiki karibu nzima mpaka nikawa najiona hapana, hii sio yenyewe. Kwa hiyo kwa mtu wewe ambaye ni wa rohoni, ni muhimu uwe na siku za kula na siku za kufunga. Usisubiri matangazo ya kanisani ili roho, kwa sababu unapofunga sio mwili unaofunga, ni roho inaamua kufunga. Ndio ile Wakorintho wa kwanza 9:27, na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isije kisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe ni mtu wa kukataliwa. Kutesa mwili, anayetesa mwili ni roho ndio anautesa mwili, sio mwili unajitesa, unaamua kufunga. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo chakula kinaweza ikawa mzigo. Kula chakula sio dhambi, lakini kwa mtu wa Mungu aliye makini kiroho anakuwa na tusiku twa kufunga kwa wiki. Sio milo yote ni ya kula, kuna milo mingine unaiweka pembeni ili roho yako ikae vizuri. Unapofunga unashusha nguvu za mwili na unapandisha nguvu za roho, na roho yako inakuwa makini kusikiliza vitu vya kiroho. Wale ambao maneno ya maarifa yanatembea kwao, atakiwa awe makini sana kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine neno la maarifa linaweza likaja alama fulani kwenye mwili wako wewe mwenyewe, ukasikia labda mtu anaumwa sehemu fulani. Sasa roho yako inabidi iwe kupitia maombi, kunena kwa lugha na kufunga, inakusaidia kuwa na huo makini. Watu wa Mungu, mnanielewa? Mbona ameni zenu nyonge au umekuwa mzigo huu wa chakula unakulemea? Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo huu ni mfano wa ngapi? Kwa hiyo tumeangalia usingizi, chakula. Mfano wa tatu, marafiki wanaweza wakawa mzigo, na sio tu mzigo, wakawa pia na chanzo cha dhambi. Marafiki.
Kwa mfano, kuna watu Jumapili anajiandaa kuja kwenye ibada, alafu wageni hao wamefika, sasa tumekuja kukusalimu. Na wakawa ni ndugu, lakini wakawa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo marafiki wanaweza kuwa mzigo na pia chanzo cha dhambi. Unafanyaje kama ndugu labda ndio alikuja kutembelea Jumapili, unajiandaa kuja kwenye ibada hiyo saa 3 ili uondoke, alafu wageni hao ndio wamefika? Kwa mtu wa rohoni anasema ndio nilikuwa najiandaa kwenda kwenye ibada, naomba twende wote kwenye ibada, alafu tukirudi tuje tupate maongezi vizuri na kula pamoja. Halo. Lakini kwa mtu ambaye nani anayechukuliana sana, hata kanisani aje, alafu pia kumuuliza nilipata wageni. Je, hao wageni walikuwa na appointment? Kwa kuna vitu inabidi jiwekea ratiba, fuata ile ratiba yako. Rafiki yako wa karibu amekuja kutembelea na ndio saa yako ya kwenda kwenye maombi ya masaa 6, na huyo rafiki yako ameokoka, mwambie rafiki yangu na miadi na Mungu ya masaa 6, naomba tukaombe pamoja. Kwa mtu ambaye naye ni wa rohoni atafurahia ratiba hiyo ya kwenda kuomba pamoja. Amen. Tuweke kipaumbele kwa vitu vinavyotakiwa kipaumbele, ndio mizigo inakaa kando, na tuweke kando kila mzigo mzito. Mzigo mzito usije ukakuzuia kukaa vizuri na Mungu. Mfano wa nne tunaenda ni simu ya mkononi. Ya mkononi ni nzuri, lakini nimeshagundua simu ya mkononi inaweza kuwa mzigo. Yaani unataka kuomba, labda umeshaanza na kuchandalize, unaenda kwenye YouTube, unaanza kuangalia vishoti. Kwa hiyo maombi yanaenda kwa Mungu na unanena kwa lugha, alafu unaangalia angalia na vishoti. Maombi gani haya? Yanakuwa hauna umakini. Kama vile ambapo kama mtu wa muhimu ukienda ofisini kwako, ni mtu wa muhimu, labda anaweza kuwa waziri au mheshimiwa fulani, alafu simu yako imelia. Kwa mtu ambaye yuko makini, hiyo simu anaizima. Kwa mtu ambaye yuko makini kwa protocol, huwezi ukawa unaongea na waziri alafu simu imepiga, mheshimiwa samahani, ngoja nimjibu huyu. Hatuendi hivyo. Kwa hiyo hata mbele za Mungu lazima tujiwekee protokali, tujiwekee itifaki. Simu unaweza ukaiweka kwenye silent, simu unaweza ukaizima ili uzingatie maombi. Wakati mwingine nimeiona simu yangu inakuwa mzigo, unaweza usiombe vizuri kwa sababu ya simu. Wakati wa maombi kuna uwezekano ukawa unasikiliza mafundisho ya kiroho, inawezekana huku unaendelea na maombi, ni njia moja hapo unajijenga. Lakini wakati mwingine kama unasikiliza vitu vingine vya huku duniani, si Urusi na Ukraine bado hawajasikiliza lile pendekezo la Trump la kuacha vita, mawazo yako yanatawanyika. Kwa hiyo ni vizuri simu isiwe mzigo mzito wa kiroho. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba simu inaweza kuwa mzigo? Kwa hiyo jiwekee nidhamu ya matumizi ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe mwepesi kiroho. Kwa hiyo simu inaweza kuwa mzigo mzito. Namba hiyo ilikuwa namba 4.
Namba 5, uzito uliopitiliza au unene uliopitiliza inaweza kuwa mzigo mzito. Kwa hiyo wale watu ambao uko mahali ambapo kuna vinono vinono, unaweza kuwa unafuturu alafu kilo zikaongezeka. Ule unene ukiongezeka sana, hata kutembea tu mpaka hapo lengo inakuwa tabu na hema kweli kweli. Uzito wa kimwili unaweza kuwa mzigo. Kwa wale ambao mna neema ya kunenepa, chungeni miili yenu. Mimi nimesema hapo na nyie mmesikia hapo. Unene unaweza kukupa tabu, ukajikuta kwamba unakuwa vitu vya kiroho unaona uzito, kilo zimeongezeka, hata kiroho pia unajikuta kwamba unakuwa mzito. Lakini kingine kinaweza kuwa mzigo mzito ni uzee. Baadhi ya wazee miaka ikishaendelea, hata kanisani inakuwa tabu kuhudhuria, kwa sababu anasema mimi ni mzee. Kuja kwenye ibada, kwenye maombi, mimi tayari ni mzee. Kwa hiyo uzee, mwingine akishastaafu kisha miaka 60 anastaafu na kiroho, anastaafu na hata vitu vya kiroho haviendelei tena. Kwa hiyo kwa wengine uzee unaweza kuwa mzigo mzito. Na wengine mawazo yale ya uzee, anaweza kajiona kwamba yeye ni kama jalala la magonjwa, magonjwa ya ajabu ajabu yanakuwa sehemu, sababu mimi ni mzee. Biblia imeahidi katika Kumbukumbu 33 mstari wa 25, kama siku zenu zilivyo ndivyo na nguvu zenu zitakavyokuwa. Kwa hiyo siku zinaweza zikawa nyingi, lakini na nguvu zako zinazidi kuongezeka. Hii ahadi ilitimia kwa watu wawili, kwa Musa alipokuwa miaka 120, jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupungua. Na kwa Caleb akiwa na miaka 85 bado alikuwa na nguvu zake. Kwa hiyo uzee sio kigezo cha kupunguza spidi kwenye mambo ya kiroho. Jana nilihudhuria mazishi, anakwenda na hapa mwishoni alikuwa ameumwa na bado kanisani alikuwa anaenda. Na kanisani ili aende inabidi avuke barabara ya Morogoro Road kwenda ng'ambo ile nyingine. Akawa na kuwepo mkwe wake anamsindikiza kwenda kanisani, na wachungaji wake wamemshuhudia kwamba alikuwa na bidii ya kuja kanisani, na mchungaji wakati anahubiri akaonyesha kiti chake alipokuwa anakaa pale. Naona hiyo bidii. Lakini kwa mwingine uzee, hata kwenye mambo ya kiroho, kuja kanisani ni shida, kuomba ni shida. Kwa hiyo uzee unaweza kufanya uwe mzito kiroho. Tuna mama mmoja hapa ni mtu mzima na miaka zaidi ya 70, lakini kila Alhamisi lazima yupo kwenye ibada. Anakaa kiti chake pale, mama Mayeye ana bidii, bado anaendelea kujibidisha kwa Bwana. Kwa mtu mwingine uzee. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu mwaka huu ana miaka 84, lakini bado anaweza kafunga akapiga siku 3 bila kula. Si kama anatumia maji, sijajua hiyo, lakini anafunga na usiku anaamka kwenye maombi, anaombea watoto wake. Ukimpigia simu wakati anasema kwamba nilikuwa nawaombea, na kweli ni muombaji, anaomba sana. Kwa hiyo uzee sio lazima uwe kizuizi.
Watu wa Mungu, mnanielewa? Hiyo ilikuwa namba ngapi? Lakini kingine kinaweza kawa ni mzigo mzito, ni uchovu uliopitiliza. Kiingereza tunaita fatigue. Uchovu uliopitiliza. Katika maisha ni muhimu kuwa na muda wa ziada wa kupumzika. Mapumziko ni ya muhimu. Kuna kipindi fulani ilikuwa ni mwaka 2000 sijui na ngapi, tulikuwa sichungi hapa, lakini nikaona kama mwili umechoka sana, zile shughuli za huduma, ibada, maombezi, sijui nini. Nikamwambia mke wangu twende tukapumzike mbele. Kwa hiyo tukadrive gari, tukafika pale Tukuyu, kuna sehemu panaitwa Ushirika, tukawa pale kwa mapumziko, tukakaa hapo kama wiki moja. Tulivyorudi, tumerudi tuko fresh. Muda wa mapumziko, hata likizo, ni wa muhimu. Kwenye Agano la Kale Mungu aliweka siku ya Sabato. Fanya kazi siku sita, siku ya sita ni Sabato. Kwetu sisi Sabato si lazima iwe Jumamosi, na kama una maswali kuhusu Sabato nimeandika kitabu sababu 17 kwa nini sio dhambi kutokutunza Sabato. Katika zile amri 10, amri moja hii ya kukumbuka siku ya Sabato itakasa, kwenye Agano Jipya haiendelei. Lakini kanuni ya Sabato ni ya muhimu, kuwa na muda wa ziada wa mapumziko. Kwa mfano mimi na wachungaji wengi, siku ya Jumatatu ni siku ya mapumziko. Kwa ukipiga simu ya mchungaji Prosper Ntepa mpati siku ya Jumatatu, ujue yuko kwenye nini? Mapumziko. Napopumzika na simu nafanya nini? Lazima. Nimegundua vipindi vingine kama napumzika alafu sijazima simu, mapumziko yanaathiriwa. Mwingine anaweza kusema nataka kuja kukuona. Na siku moja nilisikia Jumatatu ya mapumziko, nikajifanya wa kiroho kuja kuomba, nikapiga magoti, si nikafanyeje, afu nikaikuta nina kwenye kochi nasinzia kweli kweli. Ibada ya maombi haikuendelea muda mrefu. Kule kusinzia kulikuwa ni taarifa kwamba una uchovu uliopitiliza. Na dawa ya uchovu sio kufunga, sio kuomba, ni kupata muda wa mapumziko. Huu mwili tunaishi mara moja, hatuishi mara mbili. Wala wanaokwenda mwezini ili waende kule anga za juu, inabidi miili yao wavae vifaa maalum vyenye oxygen. Akichezea kile kifaa ndio ameishi. Na sisi Mungu ametupa miili hapa duniani, kwa hivyo tunatakiwa kutunza hii miili, kuilisha vizuri, chakula kinachofaa. Vyakula vingine inabidi uviepuke, vinaweza vikaathiri mwili, vinaweza kuwa ni vinono vinono kama kitimoto, lakini ukizidisha inaweza kukuletea tabu kwenye mwili. Wangapi mnanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza huu mwili kwa njia ya mapumziko. Na kuna watu hapa wanashuhudiwa kwamba mna uchovu uliopitiliza. Na angalia tu macho, nimeshaona kwamba kuna mtu ana uchovu uliopitiliza, ila sitamuinua. Nilipomwangalia tu macho yake yanaonyesha anahitaji mapumziko ya ziada. Wangapi mnanielewa? Dalili mojawapo ya uchovu uliopitiliza ni kusinzia ovyo. Unasinzia mahali ambapo hutaki kusinzia, ujue yani hujapumzika vya kutosha, unahitaji muda wa ziada. Hata Yesu aliwachukua wanafunzi wake kwamba twendeni, kaenda pembeni tukapate kupumzika. Labda niwasomee andiko, maana unaweza ukafikiri haya naongea sio ya kiroho. Yesu mwenyewe aliwachukua wanafunzi kwa sababu ya kazi walioifanya, hata muda wa kula ulikuwa hupatikani. Kitabu Imo kwenye Biblia, nilikuwa sijaweka kwenye nani, lakini nadhani ni Marko 6. Yesu akawaambia twendeni. Okay, nimeshaupata. Ni Marko 6 mstari wa 30 mpaka 32. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliofundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha. Njooni ninyi peke yenu kwa faragha. Alafu sentensi inaendelea, mahali pasipokuwa na watu mkapumzike kidogo. Kuna mtu anahitaji kupumzika kidogo. Kwa hiyo hata mapumziko ni kiroho. Yesu mwenyewe ameona wanafunzi hao wamefanya kazi, njooni hapa kwa faragha mkapumzike kidogo. Alafu kwenye mapumziko hayo Biblia inasemaje? Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakati mwingine ukiwa na upako, hata watu pia wanaweza kuwa mzigo. Kuna sehemu nilipoenda Bwana alinitumia kweli kweli. Kuna watu walikuwa na tamani kusalimiana na mimi kwa sababu ya jinsi Mungu alivyonitumia kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Yesu, jinsi ya Mungu alivyokuwa anamtumia, watu hawapi hata nafasi ya kula. Watu wanaingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu huwa hawajui muda wako wa kuwa na Mungu ni upi. Wanachojua nini? Ule upako wa hudumia. Kwa wewe ndio unayejua. Kwa hiyo ndio unatakiwa ujitenge na watu wale wanaohitaji kuhudumiwa. Sio muda wote unaweza kuwahudumia. Kwa hiyo mapumziko ni kiroho. Nasema mapumziko ni kiroho. Kwa hiyo ni vizuri kama ni mfanyakazi kujiwekea pia muda wa mapumziko. Ndio maana tulipoanza ibada, ule mtindo wa kizamani wa Kipentekosti, Jumapili wanaweka na ibada ya jioni. Wakati mwingine wengine ni wafanyakazi, hawapati hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo wawepo tu kanisani. Na nakumbuka nilipokuwa mwalimu wa sekondari, kuna wakati nilifanya kazi, nilipofika karibu na shule ya Tambaza, nikasikia kama kizunguzungu hivi, kama nataka kudondoka. Nikaenda hospitali, nikapima damu, nikapima choo, hawaoni chochote. Nilivyo tafakari nikajua kile kizunguzungu kilikuwa cha kutokupumzika, uchovu uliopitiliza. Sababu Jumatatu mpaka Ijumaa nilikuwa nafundisha shule ya sekondari, na vipindi vingine jioni kwenye shule za watu wazima nako na vipindi. Alafu Jumatatu kwenye shule wakati fulani ikawa ni vipindi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 7. Natoka darasa hili naingia darasa hili, natoka. Alafu mchana pia naenda kwenye biashara zingine kwenda kuongeza kipato. Ndio huko ambako nikasikia kizunguzungu. Kwa hiyo natoa neno la maarifa hapa la bure. Kama mtu ambaye unasikia kizunguzungu na kichwa kama kinazunguka, ni uchovu uliopitiliza. Ukienda kupima vipimo vinaweza vikaonyesha hamna kitu, lakini kwa kipimo cha leo nachokitoa Uchovu uliopitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea namba ngapi sasa? Namba 8. Uraibu. Wengine hawajui neno uraibu, addiction kwa Kiingereza. Uraibu wa kuangalia vipindi vya TV. Kuna wengine wana uraibu, yale mazoea ya kuangalia tamthilia, hasa zile za Azam, Azam TV, tamthilia. Sio vibaya kuangalia TV. Jumanne timu ya Simba ilipokuwa inacheza na ile timu ya Misri, nilikuwa kwenye runinga yangu na mimi naangalia matokeo yatakuwaje. Kwa matokeo yakawa Simba ikapigwa 2-0. Na Jumanne hii wanarudiana. Ni Jumatano. Jumatano wanarudiana. Nimewauliza baadhi ya mashabiki wa Simba, wanasema timu yetu inaenda kupindua meza. Kwa mimi nasubiri na mimi nitakuwepo kwenye runinga naangalia. Lakini sikai kwenye runinga mpaka saa 5, saa 6 naangalia mipira ya UEFA, mipira ya kule Ulaya. Sina muda huo. Na vipindi navipenda kwenye runinga. Napenda kuangalia taarifa za habari, kuangalia CNN na vipindi vya wanyama kule porini wanavyoishi. Napenda penda hivi, lakini hizi tamthilia sio mpenzi. Siwasemi wale wanaoangalia tamthilia, lakini kuna wengine tamthilia moja ikiisha ile nyingine inaanza lazima ifuatilie, yuko kwenye runinga. Inaanza kama mzigo. Uangalie pia na maisha ya kiroho. Kule ofisini baada ya ibada ya kwanza, Pastor Deborah akasema hata kwenda saluni kunaweza kuwa mzigo. Alikuwa anaenda saluni siku ya Jumamosi. Sasa kuna wakati anasubiria masaa mawili watu fulani waishe ndio yeye aingie saluni. Na Jumamosi anatakiwa ajiandae kwa ajili ya ibada, kuomba. Akaamua kuacha, akasema mimi sitaenda saluni siku ya Jumamosi. Kwa kuna vitu vinaweza kawa ni mzigo mzito, vinakufanya kiroho, unaweza ukavifanya lakini sio kwa wakati ule unaotakiwa. Wangapi mnanielewa kinachosema? Ni vitu vidogo vidogo. Hebu tusome kwenye Wimbo Ulio Bora 2:15. Unasema, tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waharibuo mzabibu. Kwa vitu vile ni vitu vidogo vidogo vinaharibu maisha yako ya kiroho, uhusiano wako na Mungu unaathirika. Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waharibuo mizabibu. Kwa hiyo tuangalie sana hivi vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata runinga ni kuangalia vitu ambavyo unaweza kuangalia, lakini vingine pia visichukue muda wako mpaka muda wako wa kuwa na Mungu uathiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye ushabiki wa mpira, mimi sasa hivi nimeamua kuwa mshabiki mzalendo. Kama Yanga itafanya vizuri na inafanya vizuri kimataifa, nitaishabikia. Kama ni timu ya Simba itafanya vizuri kimataifa, nitaishabikia. Mshabiki mzalendo. Kwa sababu unaweza kuwa pia mshabiki mpaka timu ikifungwa ukaumia, ukapata pressure. Watu mtaani, kuna watu wengine wanavyoshabikia ni kana kwamba ni wao wanaocheza ile Jumatano Simba itakapocheza na ile Al Masry, kana kwamba wao ndio watakaocheza, lakini wanaocheza ni wachezaji 11 na wengine wa akiba wale wanaoingizwa. Wewe hapa ni mshabiki. Sasa kuna mwingine anasema pale alitakiwa afunge lakini amezembea. Tutakiwa tufunge hata magoli si 4. Wewe ni mshabiki. Wanaocheza ni wengine. Kwa hiyo unatakiwa pia kuwa na kiasi. Kuna watu mpaka wanapata pressure. Wengine hata wanakufa kwa sababu ya timu zao zimefungwa. Amen.
Naweza tu nikasikitika kama mshabiki mzalendo kwamba timu fulani imefungwa, lakini sitaki niwe mkereketwa na mfurukutwa ambaye anaumia na anapata pressure. Vingine tunawaachia wenye timu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesemapo na nyie mmesikiapo. Kwa hiyo hata kwenye vipindi vya TV nimeongelea ili mjue. Ni ongezee kidogo wakati namalizia Waefeso 5:16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo vingine ambavyo vinaweza vikawa ni mzigo ni vitu vinavyopotezea muda, kama kuangalia mpira, kuangalia sijui nini. Vingine vinaweza kuwa vinakupotezea muda, unavipenda lakini angalia visije vikakuathiri. Time wasters tunaviita. Katika maisha tunatakiwa tuwe time investors, wawekezaji wa wakati. Ndio hii andiko, mkiukomboa wakati. Kukomboa wakati na maana unautumia kwa mambo mazuri. Ukitumia masaa mawili unasoma neno, unatumia masaa mawili unaomba, unawekeza kwenye muda wako. Lakini ukitumia masaa mawili kwenda kuiangalia Simba itakavyocheza Jumatano kule uwanja wa Mkapa, unaweza kawa alafu unaondoka kule na timu labda ndio imefungwa na mabasi nayo kuyapata huko kutoka huko uwanja wa Mkapa ya shida. Unakuta ukapoteza muda mwingi huko kwenye basi kwenda uwanjani na vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana. Natumia muda wako unacheza draft
Au kwenye mtandao TikTok.
au kwenye mtandao TikTok. Siku hizi kuna mtandao wa TikTok na YouTube. Muda mwingi huko huko, hata kuna story twingine tu ajabu ajabu ambapo hatujengi, unapoteza muda. Kwa hiyo nakushauri uwe mwekezaji wa muda badala ya mpotezaji wa muda. Kusoma riwaya hizi za dunia, za kidunia, kunazo kusijenge kiroho. Inaweza isiwe dhambi kusoma hizo riwaya, lakini kwa kuchukulia muda wako na hata kwa kupelekea mawazo mengine ambayo yatakupeleka kwenye dhambi. Kwa hiyo tuangalie pia,
Amina.
maana wapo watu ni wasomaji wazuri wa manovu, mariwaya ya ajabu ajabu, lakini ingine inaweza kuwa mzigo kupata fedha nyingi kwa mtu anakuja kuweka. Kuna Pastor Deborah alitoa mfano wa mtu ambaye alikuja nyumbani ameleta box la milioni 85. Alikuwa anaenda kununua nyumba, alafu yule mtu amesema leo biashara haitafanyika. Kwa hiyo ikabidi badala ya kurudisha benki akapeleka benki kwa Pastor Deborah. Sasa usije ukasema kwamba Pastor Deborah kuna benki, hamna benki. Na kipindi hicho nilikuwa nimesafiri. Akasema kama majambazi watakuja, akapata mkakati, hela zingine atazificha kwenye choo pale mahali choo kinapokalia pale, alafu ataacha milioni kama 15 ndio waondoke nazo majambazi. Kwa wakati mwingine kupata fedha nyingi, na kuna kipindi rafiki yangu mmoja toka Mbeya alikuja kununua gari, akaja na milioni 10 akaziacha nyumbani kwangu hizo milioni 10. Sasa na mimi pia nilipata tabu kukaa na milioni 10, wakati mwingine unaenda kuiangalia, je, iko salama pale nipo? Kwa hiyo unapata mizigo ambayo inaanza kufanya uanze kupata wasiwasi. Kwa hiyo mizigo iko mingi, ndio hii ambayo Biblia inasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingae kwa upesi.
Kwa hiyo tufike mbinguni inabidi tuweke kando kila mzigo mzito. Vitu vinavyokufanya uwe mzito kiroho viweke kando. Nasema viweke kando ili ukimbie kwa wepesi, ili hata kama ni maombi uwe mwepesi, kuja kwenye ibada uwe mwepesi. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Naomba tusimame.